Washikilia wakati wote, hata wakati wanaona kama wamefika mwisho, endelea Bwana kuwaongoza na kuwapatia nguvu, juu nguvu inatokanga kwako. Tunakumbuka hata kanisa yetu ya KCC, endelea Bwana kutubariki, endelea kutushirikiana, endelea kutuweka pamoja, na hata wakati kuna jambo tuwe tunashirikiana na tuwe tukifanya tukiwa kitu moja. Endelea hata kuongoza wale wanatuongoza, endelea kushikilia hata mchungaji wetu, endelea kushikilia hata wazee wa kanisa, hata wakati Bwana wanafanya kazi, endelea na wao na endelea uende kuwashikilia kila wakati. Tunakuomba hata ka serikali yetu Bwana, endelea kuishikilia wakati wanapitia magumu. Bwana wapatie neema ya kujua kuna wale wanaongoza na kuna wale wako na mashida. Mahospitali zetu Bwana tunaomba ziwe na dawa, watu waache kukufia kwa manyumba zao ili waweze kusaidika. Tumekuomba hayo tukijua tuna mengi na yote waijua, katika jina la Yesu Bwana wetu tunaamini. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani hata huko mbinguni. Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuondoe kwa ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu sasa na hata milele.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakaa ni kama kuna baridi. Bwana asifiwe. Yes, niseme asubuhi njema, nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Karibisha mwenzako aliyekaa karibu na wewe, mwambie leo ni siku ya JPRC. Msalimie vizuri, mwambie leo ni Sunday ya JPRC. Yes, thank you so much. Wana JPRC ndio wanaongoza ibada siku ya leo, na mimi hapa langu jina ni Mungai Geoffrey, na naomba ya kwamba Mungu atatuendesha vizuri vile ambavyo angependa tuende. Kwa hivyo wakati huu ningependa kualika wanarika waweze kumtukuza Mungu na wimbo. Wa youth, karibuni. Na
Lazima tuimbie kwa umati wa watu. Sisi
Vijana tumeamua, hatutaki devo, shindwe shindwe shetani, twende.
Jesi anabamba, Jesi anatupa, lazima tuimbie kwa umati wa watu. Sisi hatuogopi, vijana tumeamua, hatutaki devo, shindwe shindwe shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kidogo leo Bwana ameamua kutuachilia, lakini bado tutasifu. Kwa hivyo mtatusaidia tupige makofi tuimbe, si ndio? Tutaimba praise, si ndio? Simameni tuimbe sisi wote. Anaweza, anaweza.
So sit back, relax and enjoy. Welcome.
Says, He has shown you, O mortal, what is good and what does the Lord require of you, and to work justly, to work mercy, and to walk humbly with God. Thank you.
Baba Mtakatifu, tumekuja kukuinua na kukusifu na kusema hakuna mwingine kama wewe hata wakati huu Bwana. Ni asanti kama kanisa umetubariki na wanarika ambao tukiwaangalia hivyo tunasema ni asanti. Tukiwaona katika nyumba la Mungu, tukijua kwamba huko nje ni kubaya na mambo mengi inayofanyika, tunashukuru kukiona hawa wakiwa nyumbani mwako. Tunajua ni wengi ambao tunaitanishwa nao na wajakuja pahali hapa, wengine wako huko nje, hata wajui kanisa, hata wajui kama leo ni Sunday. Tunawakumbuka. Unapobariki hawa Bwana, hata usiwasahau ukaweze kuwabariki. Tunakumbuka wale wako shule, Bwana ukaende kuwaenemesha, ukawape wisdom hata wakati huu wa masomo, ukaende kuwafanikisha na akaweze kupursue their studies. Tunakumbuka hata wale wamemaliza colleges na wanangoja wakaweze kupata kazi. Wewe Mungu ndio huo unapeana kila kitu. Tunawaombea Bwana ukaweze kutengeneza njia na ukawape kazi na ajira, ndio hata wasikaweze kuingiana na maovu ambao iliyo huko duniani. Ni asanti kwa kuwa watakuwa na uhusiano mwema na wazazi, utaendelea kuwabariki na kuwaongezea hekima ya kuishi pamoja nao. Ni asante hata kwa serikali, tukijua ya kwamba wataweza kuwatambua na kuwaheshimu, na hata ile sauti ambayo iko nao itaweza kufanikishwa kwa kuwa wewe ni Mungu mwema katika maisha yao. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Calls me, I will answer when he calls me. I will answer when he calls me. I will answer. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord. I'll be somewhere, working, working somewhere, working, working somewhere, working for my Lord. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya
Truth and the truth shall set you free. When did the truth become so lonely? When did honesty become something people laugh at? When did corruption become so normal? And when did integrity become so strange? Leo ukiwa mwaminifu wanakuambia huyu hajui kutafuta maisha, na ukikataa kutoa ama kupokea hongo wanasema huyu anajifanya mtakatifu. But church, maybe the problem is not outside these walls. Maybe the problem is exactly what we have allowed the world to become.
You me through the storm, but I won't fall down. I hear your voice carried in the rhythm of the wind to calm me out. Stay by my side, even when it goes down.
And there was a man, his name was Naboth. He wasn't famous, he wasn't rich. He simply owned a vineyard, an inheritance, a blessing from God. And then one day, a king looked at it, King Ahab, and said, "I want your vineyard." And you see, Naboth answered with respect, "I cannot sell what God has entrusted to me." And you see, one sentence, one decision, one act of integrity costed him everything. False witnesses stood, lies became louder than the truth, and justice was buried. And Naboth was dead. Not because he had sinned, but because he refused to compromise. And tell me, church, how many Naboths are sitting right here today? The employee who refuses to steal, the student who refuses to cheat, the businessman who refuses corruption, the young girl who says, "My body is the temple of the Holy Spirit," the young man who chooses holiness instead of popularity. And when we see them, mimi na wewe tunawachekelea, tunawaambia huyu haendi na wakati. But heaven calls them faithful. You see, heaven calls them faithful. Then Jesus tells another story, not about a king, but an ordinary man. A man who had been beaten, robbed, left bleeding on the roadside. A priest came, he looked and walked away. A Levite came, he looked and walked away. And labda walikuwa na haraka, labda walisema kama venye mimi na wewe tunasemanga, hii si kazi yangu. Then came a Samaritan. He didn't ask, "Who is this man?" He simply asked, "What does this man need?" He touched his wound, he carried a stranger, he paid the cost, he interrupted his own journey. And you see, church, compassion is not what we post on our social media accounts. Compassion is what we practice. Kwa sababu imani bila vitendo imekufa. Yani faith without action is dead. And you see, justice begins when somebody says, "I will not walk past this pain."
You are enough. Jireh, you are enough. And I will be content in every circumstance. You are enough.
Then there was another man. His name was Daniel. People searched everywhere. They tried to look for corruption. They checked his work, nothing. His character, nothing. His integrity, nothing. The only accusation against Daniel was that he prayed. Imagine that. Can that be said of us? Can that be said of me? Can that be said of you? Will people find honesty or shortcuts, prayer or pretending? Daniel chose the lions rather than compromise because he knew it is better to spend one night in a lion's den than a lifetime without integrity. Na Mungu hakumwondolea Danieli simba, aliwafunga vinywa because God still honors those who refuse to compromise. And then I remember Jesus, the only man who never lied, he never cheated, never hated, yet they chose Barabbas, a criminal, instead of Christ. The guilty walked free while the innocent carried the cross. Truth was nailed on the wood. Justice looked defeated. Love was rejected. Yet while on the cross, Jesus whispered, "Father, forgive them." Baba, wasamehe kwa maana hawajui Watendalo, and who forgives while bleeding, who loves those who are crucifying him. And I bet only Jesus, only Jesus.
I know what you've spoken. I'm already loved more than I could imagine. That is enough. That is enough.
So today, JPRC reminds us, Christianity is not just coming to church. It is choosing truth when lying is easier, choosing justice when corruption pays, choosing peace when revenge feels better, choosing compassion when everyone else walks away. So before we blame politicians, before we blame the society, before we blame the young generation, hebu tujiulize, can my family trust me? Can my workplace trust me? Can my church trust me? Most importantly, can God trust me with the truth? Because one day we shall all stand before God, and may He not say, you became rich, you became famous, you became successful. But may He smile and say, well done, good and faithful servant. Kwa sababu truth may cost you today, integrity may make you lonely, justice may make people misunderstand you, lakini before God hakuna uaminifu unaopotea. And one day when history writes about this generation, may it not say that they built bigger houses, they made more money, they became more famous. May heaven say they stood for truth when truth stood alone. They protected the vulnerable when everyone else walked away. They pursued justice because they followed Jesus, and that is the gospel. May God help us to be a people of truth, integrity, justice, peace, reconciliation, and unity. Amen. Yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata.
Kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Ewe mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema, kwa kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana asifiwe tena. Somo letu la pili linatoka kwa kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 kuanzia 1 hadi 14. Ephesians 4 from verse 1 to 14. Kama mmepata tunaweza anza kusoma. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwende kama ilivyostahili wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa unyenyekevu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja na Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote. Lakini mmoja wenu akipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini? Maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliposhuka ndiye yeye alipaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi za kudumu itendeke na mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapokufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kipimo cha utimilifu wa Kristo. 14 na ndio ya mwisho. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, hata hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Aliyewasomea ni Tabitha Wanja na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na neno la Mungu libarikiwe.
Hiyo ndio ombi letu Bwana, tukawe watetezi wa jina lako kwa kupitia kwa ukweli, kwa haki, kutetea wanyonge, na hata kwa kuwa na upendo na kuwa na rehema na hata kuwa na umoja. Wakati huu wa dhuhuri Bwana, tumesimama tukingoja kusikia kutoka kwako Jehova. Tunaomba ukaweze kutufungua masikio ya roho na ya mwili tukasikie kulingana na mapenzi yako Jehova. Na watakapoketi, naomba Roho wako Mtakatifu akaweze kunitumia kadri na mapenzi yako.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Esther Waithaka. Tangu ya leo nimeokoka. Namshukuru Mungu kwa wema wake na nguvu zake na hata ukarimu wake mwingi na upendo wake. Salimia aliye karibu na yeye na wewe, mwambie amesalimiwa na Pastor Esther. Leo nimebadilisha jina, lakini si sana. Asanteni sana kwa kutii. Kwa wale hawanijui, mimi ni bibi na mama, bado mimi ni shosh. Ninamshukuru Mungu kwa pahali niko na kwa wema wake. Ni baraka. Si wengi hapa waitwi shosh, si ndio? Na wengine wameitwa shosh na marehemu. Kwa hivyo ukiona wakukuita unashukuru Mungu. Praise God. Kuna watu wanashindwa, maybe wewe ni wageni. Maybe wako last year tukiwa na hizi uniform. Unajua saa hizi zinachanganyikana na ingine. Lakini hii ni ya siku ingine. Hatuko hapa ati sisi ni wa chama fulani, lakini sisi ni wa chama ya Mungu. Kwa hivyo usikuwe na confusion, lakini bado tunasikiliza ground. Okay, sasa twende kwa mahubiri ambayo inatoka kutoka kwa Mika 6 kuanzia hapo mstari wa kwanza tunasoma mpaka mstari wa 8. Na Mika alikuwa ambaye ni a prophet, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mtume ametumwa na Mungu kuongelesha wale watu ambao wako chini pale kwa field na kwa street. Sasa hapo anaongea ati international, alikuwa karibu na watu na alikuwa anaona yale mambo yote ilikuwa inafanyika. Kama ni corruption alikuwa anashuhudia na macho yake, kama ni uaji alikuwa anaona, kama ni utoaji wa hongo alikuwa anashuhudia. Sasa na mimi leo ni Mika wa siku ya leo, ambaye sasa kwa ile kitabu ambao tunasoma siku ya leo ama inatuguide, tunaona Mungu akiita milima juu ya sisi watoto wake wa ahadi, kwa vile sisi tumekosa kutii neno lake. Na ndiye anawauliza, nimewafanyia nini? Nimewakosea na nini ndio mkaweze kukosa kunitii? Hata asubuhi ya leo ndio Mungu anatuuliza, akiangalia wale ambao wanajiita Kristo, wale ambao tunajiita wana wa Mungu, sisi ndio tunaenda na against his will. Ni makosa ama is a tragedy that we call Christians. Tumebatizwa katika kanisa, wengine tumefanyiwa mpaka confirmation. Na jina huwa tunasema liko na nguvu. Kwa nini hujaitwa Rashid? Jua ni Mkristo. Ukienda kwa Wahindi kuna majina yao ambao huwa wanaitwa. Lakini sisi tunaitwa kwa Kristo kwa nini? Mkristo tunaitanishwa na yeye juu tunafaa kuwa na mienendo inayofanana na Yesu Kristo. Lakini imefika pahali sisi bora niitwe vile ninaitwa Esther, lakini sijui kwa nini naitwa hivyo. Sisi ni watoto ambao wameteuliwa na Mungu. Na sisi ni wana wa Mungu, lakini hatutii. Na ndio katika hiyo kitabu ya Mika ukiangalia kuanzia verse 1 to verse 5, ni Mungu ambaye anawatetesha. Just imagine wewe ni mzazi, umezaa yule mtoto, umemfanyia kila kitu, lakini unaona zile njia anaenda nazo hastahili. Hata uiti watoto, unaita vitu ambazo yes ziko na uhai, wale tulikuwa tunasoma biology, juu ziko na matawi, lakini unaitiwa miti na milima na mawe ikuwe ndio witness juu wakati ile covenant ilikuwa inawekwa. Na kama naongea hivyo, media mtuwekee Joshua 24 verse 27. Wakati Mungu alikuwa anaweka ahadi na wanawake ambaye ndiye sisi, milima ndio ilikuwa, na ndio maana hata wakati huu imeitwa kama washahidi wakaweze kusikiliza wana wa Mungu wakati Mungu anapeleka ile case kotini.
24 verse 27. Hello? Wana media. Okay, sawa, asante. Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Sasa umefika wakati wamemkana, na ndio maana wameitwa kama washahidi siku ya leo kwa yale mambo ambayo tunayofanyia, tunafanyia wale ambao tunaishi pamoja nao. Mungu nao anawakumbusha na anawaambia, niliweza kuwatoa Misri, Egypt, nikiwapeleka Canaan, nikakuwa pamoja nanyi. Wakati ambapo hamkuwa na chakula, nikawapea maana, nikawashindania kutoka vita mingi. Hata wakati mlipokuwa mnaumwa na nyoka, nikawaletea nyoka ambao mlikuwa mkiitazama mnapona. Wakaweza kusahau hayo yote. Hata sisi tunaulizwa siku ya leo kama kanisa, kama wewe mwenyewe, kuna yale mambo ambayo tumefanyiwa, ukianza kuyapanga kwa laini moja hata iwezi fika mwisho. They are uncountable blessings, lakini tumesahau Mungu wetu. Sasa Mungu sasa ako na hofu, lakini kwa rehema zake nyingi na rehema zake nyingi ndio maana bado tunaishi. Ndio angekuwa ni kutumaliza, ako na uwezo wa kutumaliza, lakini anatupea bado chance tukaweze kujua makosa na tukageuke. Hata akawaambia, hata wakati wa Balak ile alikuwa amepanga kuwalaani, nilituma Balaam akaweze kuwabariki, na mmesahau haya yote. Niliwapea Miriam, Aaron na Moses akaweze kuwaongoza kutoka ile nchi ya Egypt kuelekea Canaan. Haya yote mmeweza kusahau. Akawatoa kutoka Shittim to Gilgal. Shittim ukisoma Joshua 3 verse 1, na huu ni wakati ambapo walikuwa wanatoka Jordan, ambao walikuwa wanafuata lile sanduku la agano, Covenant Ark, na walienda wakakampu pahali palikuwa panaitwa Gilgal. Hata sisi siku ya leo Mungu ametufanyia mangapi? Ametutoa kutoka Shittim to Gilgal. Tulikuwa wagonjwa, ametuponya. Tulikuwa hatuna kazi, ametubariki na kazi. Tulikuwa ni watu wenye wana maana, saa hii ametupa neema. Haya yote ni Mungu anatukumbusha adhuhuri ya leo, lakini hatutii neno lake. Kama nchi tukiangalia pale Mungu ametutoa, hata si not far, ama sio siku ati ama miaka mingi imepita. Tukiangalia 1997 kulikuwa na post election, kulikuwa na violence, even 2207, lakini Mungu akaweza kutushindania kama nchi na tukasimama tena. Kukakuja mambo ya Al-Shabaab wakati wa Kibaki na Uhuru, lakini Mungu alitushindania. Kukakuja wakati wa corona, Mungu akatushindania. Kukakuja wakati wa mafuriko, Mungu bado akasimama pamoja nasi. Hatukuweza kumalizwa na yale mafuriko, lakini tumegeuka Mungu. Wewe mwenyewe Mungu amekufanyia mangapi? Baraka zake ni nyingi, lakini wakati huu tumesahau Mungu ambaye ametenda hayo yote. Mungu akaweze kuturehemu na akatupe hekima ya kujua pahali hapo na tukaweze kumrudia. Na wakati hawa Wanaisraeli walipoona na wakajua ni kweli tumekosea Mungu, walianza kujiuliza tutampea Mungu nini? Wengine wakasema tutatai, wengine wakasema kwa harambee nitatoa pesa mingi, hata nitapeana watoto wangu. Hayo yote haistahili machoni pa Mungu. Sisemi ni vibaya, juu hata hapa si tunaitishwa pesa na hata tuko na harambee tunataka pesa, lakini kile kitu ambacho Mungu anataka ni utiifu. Ndio anasema sacrifice, obedience is better than sacrifice. Hayo yote Yesu aweza fanya, lakini wacha utiifu ukuwe ndani yetu kabla ya kutoa hizo sacrifice ambazo tunapea Mungu. Na pesa ndio the least thing that we can give God, because God has everything. Hata hiyo tuko nayo, yeye ndiye ametubariki nayo. Ile kitu anataka ni mioyo yetu ikaweze kubadilika na kumgeukia.
Na kama vile timu yetu ilikuwa inatuongoza, inatuambia, inatukumbusha mambo ya kuwa na uadilifu, kuwa na ukweli, kuwa na haki, kutetea wanyonge na hata kuwa na umoja. Haya yote Mungu akiangalia imetoka kwetu kama Wakristo, hatuko nayo. Na Mungu is not a pagan that we can bribe him. Kwa hivyo tukaweza kubadilika, tukaweza kuendelea na mienendo ambayo ni mizuri, and our God needs tuweze kuwekea Deuteronomy 10 verse 11 to 12. Kutoka 10 mstari wa 12 hadi wa 13. Tukaweze kujua kile Mungu anataka zaidi kwetu kabla tukaweze kumtolea dhabihu. Na sasa Israeli, na sasa wana KCC, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anataka kwetu kabla tutoe dhabihu zozote, hata ndio hizo dhabihu zikaweze kubarika, tuweze kujitoa mioyo yetu na nguvu zetu kwake, na tukawe na utiifu ndani yetu. As our theme kama JPRC huu mwaka niyo nimeweza kusema. So kuna kitu nitaenda kuongelea about uadilifu, that is integrity, justice, protecting the vulnerable and living in unity. Ninapoanza na integrity ama uadilifu, hii ni mambo magani ama wewe huwa unafanya nini wakati uko peke yako? Wakati hakuna mtu yeyote anakuangalia, wewe huwa unafanya nini? Ama ukikaa chini hivi huwa unafikiria kufanya nini? Kama ni mazuri uko na uadilifu, na kama ni mabaya hauna uadilifu ndani yako. Na uadilifu ni kuwa na uadilifu ni kuwa uzima ama kuwa na uaminifu. In Psalms 25 verse 21. Another one ni kuwa na ukweli ndani yetu, ambayo chochote tunapofanya ikakue iko na ukweli. Watu hawezi wakatulaumu kwa yale mambo ambayo tunayotenda. Example, kwa wafanyabiashara, na hii huwa ina affect sana wao watu wanapima vitu kama ni za wanatumia scales ama ratili. Inafika kitu unaenda kununua kilo moja, unapata haifiki, ni 750, 800, 900, lakini umeuziwa kama kiwango ya kilo moja. Huo ni kukosa uadilifu. Na kama wewe unafanya hivyo siku ya leo, Mungu ndiye anakuongelesha, anakuambia ukaweze kubadilika. Kama ni biashara, Mungu ataibariki ukifanya na haki. Wengine maybe kuna hao watu wanakuwa cashier ama accountant ama ametumwa vitu ni yeye huwa anaenda nje, akiona kitu imeandikwa kama ni hata 50 bob ama 500, anaweza anaongeza 0 ama pande hiyo anaongeza 1. Kama ni 550 inakuwa ni 1550. Wana fake receipt ambazo si za ukweli. Hata huo sio uadilifu. Nao ni yale mambo ambayo tunayofanya. Si nimewambia mimi nasikiliza crowd. Nao ni area huwa tunapatana nao. And then kuna ile mambo ambayo wakati watu wanapotuangalia wanaona nini ndani yetu. Ni mambo magani waweza tulaumia tunayofanya kama Wakristo? Wacha tukae kama Danieli ambaye hata wakati adui zake walijaribu kuangalia ni nini mbaya ambao waweza mstakia naye hawakupata, lakini walipata akiendelea na kuomba. Kwa hivyo hata sisi, hata tuweza ambao tunaringa, wacha wasione ile maringo, tunaongea vibaya, tunasengenya. Wacha watupate instead ya kusengenya, tunahubiri neno la Mungu. Kama sasa Monday niliulizwa na mtu, tukaingia kwa gari akaona nimefungua Biblia, akaniita pastor. Ndio maana leo nimejiita pastor. Akaniambia, mchungaji, naona unasoma Biblia. Nikuulize swali, kwa nini wakati mnaambia watu waokoke waachane na mambo yote lakini wasiachane na bibi? Sasa ungemjibu aje? Nilimwambia bibi si makosa ama si dhambi. Dhambi ni matendo na yale mambo unafanya.
Bibi hata kama hajaokoka, wewe ukiokoka utaweza kumbadilisha kwa mambo yako ama yale matendo na ile kuongea unaongea. Tumesukumana hata saa hii, lakini Mungu ananipea tu neema. Then kuna ile ambayo kitu ambayo tunaita accountability. Wakati unapopewa jambo ama usimamie jambo lolote, ama tunapopewa pesa, unafanya nini nazo? Unakuwa faithful. Do you have accountability? Waweza onyesha ama ukiulizwa, waweza sema hii pesa nimetumia hivi na hivi na hivi. Mostly kwa treasurers. Mungu awasaidie isifike pahali hapo. Na kwa ile jambo la uadilifu ama integrity, tuko na watu wawili kwa Biblia. Kuna ile tumesomewa hapa na Shanice ambaye ni Naboth, na kuna Daniel na kuna Joseph. Hata ule wakati Joseph aliweza kutestiwa na Potiphar's wife, hakuweza kuingia kwa majaribu, lakini alisema, kwa nini nikosee Mungu wangu? And yet wakati walipokuwa kwa ile nyumba walikuwa tu na yeye wakiwa wawili. Kwa hivyo hata wangefanya kitendo chochote, hakuna maybe hakukuwa na CCTV, hakuna mtu angejua. Lakini yeye aliona hata kama sionekani, kuna Mungu ambaye aliye juu na sitamkosea, na akaweza. Wengi wetu tunaweza fanya hivyo, ni kwako. Kuna yale mambo ambayo tunaweza testiwa nayo wakati uko peke yako, kama vile nimesema, hakuna CCTV ama hakuna mtu aliye karibu ama nini, unaendanga wapi? Kama mimi tuseme kwa kampuni yenye ninafanya, hata nikifanya mabaya mtajua? Hamjui, huwezi jua. Juu huko niko peke yangu, hakuna mtu ako ananijua. Yaani kwa hiyo kampuni hakuna mtu ananijua, hapa hakuna mwenye tunafanya na yeye. But hata nikiwa pale, because I'm ambassador of Jesus, I do try my best, nikisaidiwa na Roho Mtakatifu, kukaa kadri na mapenzi yake. We are not perfect, but Holy Spirit huwa anatusaidia. Wakati unaposhika ile simu uko nayo, huwa unaingia wapi? Kuna grupu nyingi tunaweza kuwa tumeingia. Maybe pornography, zingine za watu wauchi, zingine ziko funny funny. But as a Christian, huwa unaenda wapi? Wewe ndio unajijua. Wakati unapewa pesa, unafanya nini? Ama wakati uko pahali mkubwa, ama unataka kitu, ukiitishwa hongo kitu kidogo, utatoa? Hufai. Uitishwa ama uitishane. Hiyo haina uadilifu na ukweli ndani yetu. Na uadilifu unaendanisha na ukweli. Juu kama hauna ukweli, hauna uadilifu ndani yako. Wakati mambo inapokuwa ama pressure, wale watu wanaotuzingira, tuweza enda pahali, tumeenda chadhi, umeitwa na rafiki yako, wanakunywa, ama umeendanisha kwa gari moja, mnaenda mazishi, na wale watu wamesimama kwa town, wakaenda wakakunywa. Wewe hukunywi. Will be carried by the waves. Kama uko na uadilifu, inafaa usimamie msimamo wako, useme no. Kama nyinyi endeleeni kukunywa, na maybe hata uwaambie pombe ni mbaya, na uwaambie hata kavasi. Then wakati unakaa na uadilifu, unakuwa na security ambayo inakuprotect. Juu wakati huna ubaya na mtu, huna deni ya mtu, hakuna yule mtu umedanganya, utaulizwa nini? Hata ukipigiwa simu ama ukutane na mtu, hutakuwa unapiga kona kona ukipotea. Simu utaichukua vizuri sana. Hata afadhali wewe unamwambia maybe ni wrong number. Lakini utakuwa na ile tatizo, nikichukua maybe ni yule mtu nilikataa na pesa yake, ama ni yule mtu nilicall. Juu hata wale wanatukall hata kwa simu, majority they are Christians. They don't have uadilifu. But our God will help them and change. Ile ingine tunakuwa ushuhuda kwa wengine. Juu wakati unapofanya vizuri na mienendo yako ni mizuri, hata ukienda pahali watasema mama fulani, baba fulani ni mzuri. Hata tukimwambia tusimamie hii pesa ama atufanyie hivi, ataweza. Hawatakuwa na ile taasisi, ai, na tukimpe atoroke. Ama hata kama ni kwa chama za wamama, na tukimpe, tunasikianga wengine wanachukua loan, wamesaidiwa, wanahama usiku. Ingine ni tuna reflect Jesus. Wakati tunapofanya mazuri, jua Mungu alikuwa holy, alikuwa innocent, hakuwa na makosa yeyote, but Hata wakati alipokuwa anahubiri na kwa njia zake zote, hakuna wakati alipatikana na taasisi yoyote ama na dhambi yoyote alikuwa amefanya. Kwa hivyo tukaweza kuwa na uadilifu ndani yetu na ukweli, na hiyo yote tutasaidiwa na Roho wetu Mtakatifu. Kuna ile jambo lingine ambalo tutagusia ni justice ama haki. Kuwa na haki ni ile, na nikaanza kuniuliza, our God, in our God is justice, our God justice, na tukaona ni ukweli. Tunapoenda katika Deuteronomy 32 verse 4, media Deuteronomy 32 verse 4, bado ni Kutoka, ndio tuweze kujua kama Mungu wetu ni wa haki. Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Kwa hivyo Mungu wetu ni wa justice, lakini saa zingine tukiangalia vile tunafanya, tunaona ni kama Mungu si justice, lakini si ati hana justice ama hana haki, ni huruma zake tu, ni mercy and grace upon us. Haya, tukiangalia tunafaa kufanya nini? Tukiangalia Isaia 1 pale mstari wa 17, tuweke Isaia 1 mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sisi huwa tunafanya hivyo. Ama hata wakati tunapata wale watu ambao ni wanyonge, we take advantage. If we see ourselves tuko na pesa, kama ni ile mali tunaenda tunawanunulia na ile bei, ile tunasema ni bei ya kutupa. Tunafanya nini kutetea hao watu? Hata wengine tuseme wamefiwa na mabwana zao, hatutaki wakae kama alikuwa ni rafiki yako na wewe uko na bwana, unasema atakuja kukunyang'anya bwana. Instead tuwahurumie na tuwasaidie vile vilivyo, tuwatetee. Na wakati tunafanya hiyo, naye Mungu anaweza kutubariki. In this life tunaambiwa sisi ni candidate wa anything. Waweza kuwa sasa uko na bwana na kesho hatakuwa. Waweza kuwa sasa wewe uko na hautakuwa. Waweza kuwa wewe uko na mtoto na waweza kosa kuwa. Ama wale watoto wabaki bila. Utataka watoto wako wabebwe namna gani? Kama wewe mwenyewe wale umeachiwa kwa boma ambazo tuko ama ni karibu na pale unaishi, tunawafanyia nini? Wengine hata simu hatuwapigiangi, ni kuwafukuza tukaweze kunyakua ile mali yao. So tukifika ni justice, ni mambo mingi ambayo huwa inafanyika, na nilikuwa nimesema kama hata wengine kama ni maziwa, hata tunawekewa maziwa tunawekewa maji. Na wacha niwaambie, inakuanga ni kulaani biashara yako. Huwezi tajirika na kufanya uovu. Lakini ukifanya haki ile biashara ambayo unafanya, hata afadhali uuze kitu bei kali, lakini ikuwe ni kamilifu. Kama ni kilo, wacha zifike. Mungu atakubariki na njia zingine na atabariki hiyo biashara yako. Yaweza kuwa sisi tunafanyanga biashara tuna shida mark time, maybe kuna ile tunajifanya ni kaujanja, lakini sio ujanja, ni dhambi ambayo tunafanya. Kwa hivyo kama huko unajua, tumejua siku ya leo na tutaweza kubadilika. Wengine wakipewa hata kama ni pesa, kuna basari huwa zinapeanwa, na kuna wale hawana watu wa kusomesha ama kutumia hizo basari, but wanaenda wanapiga line, wanapata zile basari, wanaenda wanauza. Hata si wachukue wasaidie wale wanahitaji. Na ni sisi Christians tunafanya hivyo. Wewe chukua, patia mtoto, si lazima upeane. Mungu atatenda. Kama ni pesa huko nazo, atakubariki. Neema yake itakutosha. Hutalala njaa. Lakini hiyo pesa ataweza enda utumie, ujipate imeingia kwa magonjwa, ujipate umetumika, hata itakusaidia wewe mwenyewe. Grabbing of land na fake titles, hizo tumepatana nazo sana kwa wale wanauza mashamba, na kama kunaye sija kuingilia, lakini tunaona ikiwa kunafanyika hivyo. Hata kutoa kitu kidogo kila pahali, wewe sema nimeenda na Mungu wako na najua Mungu atanitetea. Ukisimama na yeye hataweza kukuaibisha hata kidogo. Lakini ukisema ati pesa yako ndio itakuongelesha ama ndio itakutetea, kuna pahali ufika huwezi pita. Si mliona huko Arokarau? Kwa hivyo pesa sio ati kila kitu.
Na wakati injustice huwa inaingia ama wakati haki inakosekana, ni wakati tunajipenda sana. Tunakosa kuona wale wengine ni wazuri zaidi yetu. Tunajiona sisi ni wazuri sana kuwaliko. Mungu atusaidie tukaweze kuona wale wengine ni wazuri hata zaidi yetu. Wakati tunapofanya kazi na wale wajakazi tuko nao pale nyumbani, huwa tunawafanyiza nini? Kuna wale wako na house help ama managers ndio tunawaita. Huwa tunawafanyiza kazi kivipi? Wengine wanaweza kuwa wanaamka saa 10, washinde kazi na watalala saa 8. Wewe mwenyewe waweza fanya kazi hivyo? Jiulize. Tuweze kuheshimu. Hata kama ni kibarua umepeana kwa shamba ama ni kwa fundi, wale watu tuwalipe pesa yao. Siku wamekufanyia kazi, alafu sasa atakuwa na shida kokoko na kujia ile pesa. Hapana, sijapata, kuna mtu alikuwa anitumia, sijui kuna cheki bado haijapita. Unapeana story. Kwa nini hukungojea hiyo cheki ive ndio upeane kibarua yako? Haya. Najua leo sio kuzuri, lakini mtanisamehe tu. Wakati unapofika kwa haki za watu ambao nimeongea kwa vulnerable, ambao ni watu wanyonge. Tumesikia neno la Mungu vile limetuambia tukaweze kuwatetea. Kwa hivyo unapopatana hata na mtu ambaye ni youth, ni mtoto, ni yatima, wajane, wote tukaweze kusimama nao na Mungu atatusaidia. And justice in your voice. Wewe mwenyewe ile ukweli unajua, na ukipata mtu ambaye kuna kitu kinatendeka kwake na uko na uwezo mengi, sisi watu tunasema we huko mimi sitaki vita, nataka amani. Enda pale uongee, hata kama hutaki kutumia wewe mwenyewe, kuna njia waweza tumia. Tuseme maybe mtoto ameachwa, analewa na garden na anamtesa. Na unasikia huyu mtoto huwa ananyimwa, anachapwa, utanyamaza tu, mtoto si wako. Mimi kama unaogopa, waweza msaidia na njia zingine. Si kuna nyumba kumi, si kuna machifu, hao wote waweza watumia na uokoe yule mtoto. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa kama Wakristo ya kufanya. Na justice ni kuwa na uvumilivu, juu ikikosa kunakuwa na makasiriko. Na wakati makasiriko inaingia, juu unaona pahali hata Kenya yetu imefika. Juu unaona mambo yenye inafaa kufanyiwa haki haitendeki. Kwa hivyo sasa watu ni kuuana, kukosana, kuharibiana mali juu ya kuwa na hiyo anga ambayo iko ndani yenu. Na vile tulisema Mungu ni justice, kuna ile justice ambayo ilifanyika pale msalabani. Na Mungu mwenyewe hakuidharau ile dhambi ambayo sisi tulifanya. Na akaona kuna ile cost ama mercy itaweza kuhitajika mahali pale. Na kwa rehema zake akatoa Yesu Kristo akawa pale msalabani juu ya dhambi zetu. Na hiyo tutaipata katika Romans 3 verse 26. So na wakati tunapofanya haki, tujue sisi tunaonyesha uso wa Mungu. Kuna lile jambo lingine ambalo tunaweza kuongelelea about ni love and mercy. Na hii ni upendo na kuwa na rehema. Wakati tunapokutana na wale watu ambao tumesema ni wanyonge, huwa tunawafanyia nini? Kwa Biblia tumepewa upendo na kuwa na mercy. Katika Proverbs 10 verse 12 inatuambia call sin but convert it with love, covers it with love. Yes, utaona makosa inafanyika, lakini ukaweze kuyafanya na upendo. Na Mungu yule mtu ambaye unamrekebisha, hata ukimwambia umefanya makosa na umekuwa na ule upendo, si na njia ya kumkemea, ataweza kubadilika, lakini ukimkemea hataweza. Tunajua kuna ingine ambayo ni ya kuongea ukweli, na tunabebea kama vile tunajua katika Galatians 6 verse 2, tukaweza kutenda mema kwa kila wakati. Wewe tenda mema, enda zako, Mungu atafanya kazi hiyo ingine. Na kuna yule mtu ambaye Yesu aliweza kuonyesha huruma zake, kama yule mama ambaye alipatikana akizini. Na Mungu hakumjali, ama Yesu Kristo hakumjali amwambie, wewe ulikuwa unafanya nini? Unajua haistahili. Lakini aliweza kumkumbatia na akamsikiliza na akamsaidia. Na hata ile kitendo ilikuwa ifanyike na wale ambao walikuwa wanampeleka ama walikuwa na mjaji, kila mtu akaenda akijiuliza maswali. Wakati alipowaambia kama una makosa ukaweze kumchapa huyu mama.
Na hivyo ndivyo tunafaa kufanya kama Wakristo. Kuna yule Zakayo ambao tunajua ambaye alikuwa ni tax collector. Aliweza kumuona Yesu na akamtamani. Na Yesu hakumwekea mipaka aseme mimi najua matendo yako ni mabaya, sitaki unikaribie. Lakini Mungu aliweza kumpea time akaongea na yeye mpaka akabadilika. Yaweza kuwa kanisa letu tunaona watu tunajali, tunasema yule ni mbaya, hawezi badilika. Si wewe ubadilika. Hata wakati unapohubiria mtu, si wewe unafanya aokoke, ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nasi kama Wakristo ni kusema, umwambie mambo mazuri, Mungu anampenda, Mungu atafanya kazi yake. Wewe panda mbegu, mvua pale itatoka, Mungu ndiye anajua. Ile ingine hata nyumbani zetu, hata wake wetu tunaishi pamoja nao, huwa tunakosana. Inafaa we forgive each other na tunaendelea. Hata watoto wetu tunawavumilia, tunajua wanatupea stress na hard time, lakini tunaendelea tu na kuwavumilia na kuwapenda na kuwaonyesha huruma. Naye Mungu as we continue wataenda wakibadilika, lakini tukiwaonyesha ukali watatupotea kwetu. Kuna ile ingine ya Good Samaritan ambaye tunajua wakati yule mtu alikuwa pale na akaweza kuwa amepigwa na wakora, wale tumeokoka tulimuacha, pasta kama mimi tulimuacha, lakini yule wa dunia ndiye alienda na akaweza kumwangalia na akaweza kumsaidia juu alikuwa na huruma ndani yake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunasema na huwa tunafanya mpaka watu wanatuuliza, hakika huyu ni mtu wa kanisa ama ameokoka? Tu kama hata ni upendo mpaka kwa boma zetu hakuna. Lakini unapata watu wanachukua na familia mzima wanaenda church. So wokovu ni ya Sunday. Sunday tuko moto, Monday tuko baridi. Tunabadilikanga hivyo. For example, hapo kwa huruma na upendo, kuna yule mtoto, hiyo kesi sijui ilikuwa ya last year, sikumbuki vizuri. Kuna yule kijana alikuwa wa 9 years. Akaenda, alikuwa anatumikia ama alikuwa anasaidia mama yake ambaye hangejiweza, mpaka alikuwa anambadilisha pampers. Na ndio ilikuwa mpaka kwa social media mliiona. Mtoto wa 9 years. Meaning my brother, my sister, wazazi, watu wote wanapitanishwa na yeye, walikuwa wamemwacha. Na ni Wakristo. Na mimi hata walikuwa wameenda Sunday na wanasema ainuliwe, ainuliwe. Lakini wameacha nyuma pale mwenzao akiumia. Hawezi enda hata kumsaidia. Lakini wakati Mungu alitengeneza njia, pesa zikapatikana, ndio wanajitokeza wanasema pesa inatumika vibaya na hakuna pesa yao. Kwa nini kwanza hawakujitokeza waseme hatuna pesa, mgonjwa wetu ama sister yetu tumejaribu vile tuwezavyo, lakini tumeshindwa, waombe msaada, lakini waliwacha. Another case, mtoto mwenye aliuawa hapa tu kwa jirani yetu Kayole, wa 3.5 years, na akatupwa huko juu. Huyo alikuwa na makosa gani? Inafika pahali unaoga mtoto kichwa mpaka anakufa. Sijui ni Mkristo ama alikuwa Muislamu ama alikuwa nani. Tumekosa upendo na huruma. Yale mambo yanayotendeka as a Christian, where are we? There's another case still this year. Kijana Thika Road aliweza kurushwa kutoka kwa matatu. Hiyo basi haikuwa na wazazi, haikuwa na mtu ameokoka, anajua Mungu. Angeweza kutetea yule mtoto aseme hata kama imekosa, wacha tu nimulipie. Wasimame na yule mtoto. Lakini aliweza kutolewa na akaangushwa na akazikwa. Lakini unasema si wangu, si mzazi angempea pesa. Na tunasikia mtoto aliacha kwa meza akasahau. Wakristo tuko na kazi kubwa. Kuitwa Wakristo ni kazi. Na ndio mambo yote inatendeka. Tukiwa pale tunapeana macho. Wasichana wenye tuko hapa na wazazi. Wasichana wako na habit, amefika pahali mzazi anashindwa kusomesha. Anasema anaenda anatafuta maybe boyfriend ama nini, anamhurumia, anasema wanashikana. Naambia hapana, mimi sitaki kuoleka, nataka kusoma lakini sina pesa. Kijana tu yule ni mzuri, nasema nitakusomesha, lakini wanakuwa na agreement. Ukimaliza shule tutaoana. Msichana anamaliza, anapata kazi, anaanza.
Alikuwa anakusaidia hakuwa type yako. Sasa hii umeendelea na umefaulu, amekuwa is not your type. Na wazazi mnafurahia sana, mnasema achana na yeye, wewe ndio utafuta mtu mwenye ako na pesa kama wewe. Kwa nini huko umemsomesha? That is how we are as a Christian. Wakati tunapopatana na walemavu, huwa tunawachukulia namna gani? Ama hata kwa barabara tunaweza kosa kumpea kitu, lakini mpe ile heshima. Kama kuna usaidizi anataka, simama na yeye, msaidie. It will cost nothing. Na Mungu ataweza kukubariki. Even here in the church, tunaweza kuwa hata kwa group leaders, ama mtu amepewa maybe kikundi, naweza kuwa kuna yale mambo ana ama ako na ka weakness. Kila mtu ako na weakness yake. Naweza kuwa wewe ulikuwa chair umetoka, unaona mwenye amechaguliwa, unaona ni kama hafanyi kama wewe. Kwani tumeumbwa the same? Kila mtu ni unique. Na kila mtu ako na kipawa chake. Hatuwezi toshana. Si ati unaanza kumsema sasa ona mimi nilikuwa ninafanya, yeye hafanyi, atafanya aje kama wewe? Kama mimi naitwa Esther, Elder atafanya aje kama mimi? Yeye ni Lydia, mimi ni Esther. Hatuwezi fanya the same. Kama ni pahali anakosea, tuwarekebishe na tuwasupport, lakini si wa kuwa pull down. Sasa tunaenda uchaguzi. Tuko karibu maybe 2 months hivi tuingie kwa uchaguzi. Hata kama unatoka, hata kama uko pale, members, let's support our leaders. Hata kwa district, hata kama ni deacons, whoever is there, tuwa support, tuweze kuinuana. Hiyo ndio ile kazi ambayo tumeitiwa, na ndio maana tunaitwa Wakristo, hatuitwi jina lingine. Yaani kuna ile neno kutembea na uvumilivu ama na kunyenyekea. Na kunyenyekea ni ile kitu ambacho unafikiria, ujifikirii wewe mwenyewe. Hata kama unafikiria wewe ujioni, unaona wengine ni wazuri zaidi yako. Wakati unapoishi na unapofanya mambo yako, huoni masomo yako, huoni kazi yenye uko nayo, huoni hata ile mali uko nayo, unaona Mungu peke yake. Unamwambia God, I cannot do without you. Hata hii kazi ama biashara ama project ambayo inaenda kuanza haiwezi faulu bila wewe. Wacha na mambo ambayo uko na wewe, jinyime na usijione. Unaona Mungu kwanza kwa kila jambo. Na tukijiona hivyo, naye Mungu ataweza kutuinua. Na hiyo ndio mambo ambayo anayotaka katika Mika 6 verse 8. Mungu anataka tukawe na haki na upendo na huruma, na tukaweze kuwa na unyenyekevu ndani yetu, ndio tukaweze kuwa na kanisa mzuri na society ambayo ni mzuri. Na tukasema kuwa mnyenyekevu ama mpole, acha nitumie hiyo jina, si kumaanisha ufai. Hata Moses alikuwa ni mpole, lakini alikuwa anaambia Farao yale yanafaa, juu alikuwa ametumwa na Mungu. Kwa hivyo hata wewe yale mambo uko mpole, yes, na hutaki vita, wewe ni mtu wa amani, lakini ukiona mambo yakitendeka vibaya, raise your voice, lakini kwa unyenyekevu. Si kumaanisha juu wewe ni mpole ama ni mnyenyekevu sana ati wewe uko na shida yoyote. Usianze kujidharau, kusema mimi si kitu, mimi ndio kitegetege uguo. Wewe ni mtu wa maana, kwa kuwa wewe ni Mungu, kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, na ukiitanishwa na Mungu wewe ni mtu wa maana. Nyenyekea, lakini bado ujiheshimu ama ujitambue, ujue kwamba wewe ni Mungu. Hata Daudi alikuwa ni kiongozi na alikuwa king ambaye alikuwa ni mpole, yes, lakini alikuwa anaongoza, anasifu Mungu, anafanya kazi yoyote. Kwa hivyo hata kama uko pale na uko na talent ama kipawa chochote ambao umebarikiwa nacho na Mungu, kitumie vizuri, bado ukiwa mpole, na Mungu atakubariki. Wakati unapokuwa mpole, kuna ile ya kushukuru Mungu kwa yale mambo amekufanyia. Si kitu kifaulu unasema, he, hapa ni akili yangu imefanya kazi. Sema ni Mungu amefanya nifaulu. Ni Mungu amefanya nifike pahali hapa. It is not for the grace of God, siwezi kuwa pahali hapa. Wacha tuone Mungu kwa mambo yetu. Tusikaone ni sisi wenyewe na nguvu zetu ambazo zinatufanya tukue pahali tuko. Hii ingine Nikaweza kuvaa nguo ambazo ziko na huo in Peter 5 verse 5. And God opposes the proud but gives grace to the humble. That is in the James 4 verse 6. Uwe mtu wa kuelimisha ama kusikiliza wengine, sio kwanza kuangalia mtu useme sasa huyu nitumie Elda Kiraba, najua mahesabu sana, na mimi kuna ile kitu naweza mwambia na hapa waweza enda hivi. Hawezi niambia wewe sasa mahesabu na wewe nikiangalia ilikuwa ni juu na chini, hakuna kitu waweza niambia. Hata nisikiliza, maybe kuna kitu yaweza kuwa inatumia common sense ama inatumia ile tunasema akili ya kuzaliwa, si lazima ikuwe ni ya masomo, na mimi nimsaidie, lakini hawezi ati nidharau juu mimi sijui mahesabu. Kwa hivyo hata sisi, hata watu pale, sikiliza, peana masikio, sikiliza, but your choice is yours. Tunaambiwa tukae wanyenyekevu mbele za Mungu, naye ataweza kutuinua katika James 4 verse 10. Na tunaambiwa tunapokosa utulivu na tukose haki, haki inakuwa kama maringo ama pride, na mercy it becomes like performance. So tunaona uvumilivu unabeba kila kitu. It is the glue. Humility is the glue that keeps the other two from getting rotten. Hizo vitu ziweze kusurvive, we must have that humility. Na kabla niende hapo, kuna kastori ambako kana hayo mambo ambayo tumeweza kuongea. Na mtu alikuwa ni wa kitambo ama ni wa zamani, na kulikuwa na njaa. Alikuwa anaishi pahali kwa msitu na alikuwa anauza asali. Na ile asali ikafika, ilikuwa hot cake. Makastoma ni wengi na asali ikaenda ikipungua. Na juu hakuwa na uadilifu, alijua nyinyi hamjui. Akatafuta kinyesi, akaweka kwa gunia chini, hapa juu anaweka asali. Sasa anazipanga pale, watu wanakuja wanunua magunia tu. So ni kama alikuwa anaenda pahali kama tuseme Mombasa, wanapeleka huko kwingine kuuza, Kisumu, wherever hivyo. So alikuwa anapata imepakiwa, wanabeba. Lakini mtu akienda pale alikuwa anamwambia, taongea hapo na Kikuyu, ogejowe wamenya. Huyu mtu haelewi anaambiwa nini. Ogejowe wamenya. Juu wewe unaona ni biashara, hata unamuuliza ile sali inasema iko huko kwa msitu ni mingi sana. Lakini ndani ameweka vitu ambazo hazistahili, juu ndio ameweka asali. Sasa yule mtu ambaye alikuwa amenunua ile asali anaenda kuuza, si hata yeye mwenyewe amekosea customer. Juu ameenda kutoa ile kitu ambayo hakifai. Na wengi wetu ndio huwa tunafanya. Tunatafuta utajiri na njia zingine ambazo hazifai. Sasa yule mtu hata sisi kuna wale huwa wanasema hivyo, ogejoe wamenya, lakini Mungu akatusaidie. Sasa wacha tuingie katika umoja ambao that is unity, ambayo inapatikana katika Ephesians. Kuanzia tuko kwa kitabu ya Ephesians ama Waefeso 4. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama ilivyostahili wito wenu mlioitiwa. Enda verse 3. Umoja. Number 3, verse 3 I mean. Ambayo inatuambia eager to maintain the unity na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, ambao tunajua amani ndio kiungo mkuu katika umoja. Ndio wakati hakuna amani, hata ile unity haitakuwa, ama ule umoja hautakuwa pahali pale. Na kwa hivyo amani ni kitu ya maana. Na tunapokuja hii amani, hii umoja ni kupewa, tumepewa. Na tumepewa kwa njia gani? Kama vile wewe hujajipata hapa kimakosa, ama hukuchagua uzaliwe kwa familia ambayo uko, hivyo tu tumeweza kupewa ule umoja. Na umoja ni roho moja. Endelea. Kuna mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. That is one spirit, one body.
The other one is about the one spirit, ambao tunaitwa roho moja. Roho moja ni kusema nini? Sisi wote kama Wakristo tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na wakati Roho Mtakatifu ako ndani yetu, anatuunganisha sisi sote kitu kimoja. Kuna ile ingine ni Bwana mmoja. Na Bwana mmoja, we all talk about Jesus. Tunakiri ya kwamba Yesu ndiye mwokozi wa maisha yetu. We have imani moja ambayo huwa tunakiri katika hili neno ya kwamba Yesu ndiye hutuokoa, na lile neno la Mungu ambalo ndio huwa linatuongoza kwa kila mara. Kuna ubatizo ambayo ndio njia ya kuingia katika familia ya Mungu. Hii ingine inatuunganisha ni kuwa na Baba wa Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote. Kwa hivyo sisi sote ni familia moja kama kanisa. Kwa hivyo wakati unakosea mwingine, inakuwa kuna pahali ya kuendi vizuri. Makosa yaweza kuja, lakini tunayatatua kwa upendo wa Mungu. Na huu upendo ama huu umoja huwa hatuutengenezi, tumeshapewa na Mungu. Na example moja, kama tuseme nishike hii, ikuwe ni mti ama kamuti kamoja nikate pale, nikavunja, itakuwa ni rahisi sana kukavunja juu hakako strong. Lakini wakati ninaunganisha kama 10 hivi nizifunge pamoja, nijaribu kuzivunja, haitaweza. Hata wale ambao wanasemekana wako na nguvu nyingi, haitaweza, hawataiweza. Kwa hivyo hata sisi wakati tuko hapa, ukikaa peke yako tutakuwa hatujakamilika, lakini wakati tunapokaa pamoja itakuwa ndio nguvu yetu. Sasa Mswahili alisema umoja ni nguvu, udhaifu ni utengano. So kuna ile ingine ambayo kuguard ile umoja ambao tumepewa, na hii umoja ambao tumepewa sisi ndio tunafaa kuguard ama kuprotect, kuzuilia usiende. For example, nikiakisha moto pale, niweke kuni, niweke makaratasi, na upepo ukuje, utabeba hiyo moto iishe na iende. Ni vile vile tusipoitunza itakuwa ya kututoka, na ikitutoka hatutakuwa kitu kimoja. Na wakati pia unity inakosa, hata kazi ya Mungu haiwezi endelea vizuri. Kuna ile ingine ambayo tumesema upendo ni kama glue ambayo inaunganisha unity. In the bond of peace, peace is what holds us together. Without peace, unity cracks. Peace means choosing to forgive and talk directly. Wakati unapotafuta amani, wakati unajua hapa kuna shida ambayo inaweza tokea, wewe unaepukana nayo. Tuachane kama ni gossiping, unaongelea mambo ya mtu na maybe hata hujui ukweli wake. Kama ni mtu amekukosea, tujaribu sana tukaweze kusameheana kama vile Mungu naye huwa anatusamehea. And how to keep bond of peace. Huu umoja wa amani tutaweza kuwekaje? Kwa kuwa wanyenyekevu, that is humility, tutaiona katika Philippians 2:3. Count others more. Humble people don't have to win every argument. Hata wakati kunapokuwa na jambo ambalo mnajibizana, si useme mimi ndio nataka kuwin, ni mtoke na suluhisho. Hii ingine ni gentleness, kuwa na upole. Hata wakati mtu anapokaribia umefanya, mwambie tu kwa upole na ataweza kusikia. You can correct without clashing. Si lazima ukemee yule mtu, mwambie wewe una akili hata uone kwani una macho. Yaani hata anakupigia kelele, hata unakuwa uko chini, hata unashindwa. Sasa hata mwenye anakuambia naye ni wa aina gani? Na hiyo ingine ni uvumilivu, that is patient. God is patient with us, and also us we must be patient with each other. Tuwe wavumilivu. Si lazima hilo jambo lifanyike automatic. Kuna ile process. Hiyo ingine ni kubebeana mizigo kwa upendo. In 1 Peter 4 verse 8, love covers a multitude of sin. Unapopenda mtu hata akuwe na makosa ama hutaona ile makosa ambayo anayofanya, utaona ni mtu wa karibu, ni rafiki yako, na utaweza kumrekebisha. Kwa hivyo kazi ni mingi tuko nayo kama Wakristo, lakini Mungu naye ataweza kutusaidia kwa uwezo wake Roho Mtakatifu. Ninapomalizia, kanisa limeitwa na Mungu, Mambo matatu ambayo inatuunganisha ama ndio tukaweze kuwa na uadilifu, kama vile theme ya leo ilikuwa inaongea. Inasema freedom starts with the truth. The truth is Jesus. Ukweli ni Yesu na ukweli ni neno lake. Na ukweli unapokosa upendo unakuwa ni mkali, haufai, hautakuwa na haki, hautakuwa na ile ya kusaidia, haitakuwa na uvumilivu. And when we have this haki, upole, uvumilivu, yote inaonyeshana ya kwamba we are free from the sin. As we are told by the book, tukawe huru, tukajua ukweli na uhuru tukaweze, tukajua ukweli tukaweze kuwekwa huru. Unity proves the world that you are free. Juu wakati mko pamoja, lazima kuwe kuna yale mambo ambayo inaunganisha. Kwa hivyo mnajua ukweli na huo ukweli ndio mnakaa nayo. Ukweli unapokosa umoja unakuwa argument ama mabishano kila wakati. Kwa hivyo hakuna wakati mtakuja in conclusion tunasema wacha tufanye hivi ama tuende na hii njia, utajipata hauko. Unity without truth becomes compromise. But truth and humility and peace, the church Jesus is building. Wakati tunapokuwa na ukweli, tukuwe na uvumilivu, tukuwe na amani, hilo ndilo kanisa Mungu ambayo anaitaka. Na tuko na shida nyingi katika kanisa, katika boma zetu, katika nchi yetu. Kama vile Mika aliweza kuambia, msaada wetu hautatoka Asiria. Nami adhuhuri ya leo ninawaambia, hizi shida zote ambazo tunapitia hata nchi yetu, tukibadilika, tukuwe na uadilifu, tukuwe na ukweli, tukuwe na haki, tukaweze kutetea wanyonge, tukawe watu wa kunyenyekea, Mungu ataweza kutusaidia na tutakuwa na nchi nzuri, kanisa mzuri. Kwa hivyo we are the solution. Sisi ndio tuko na jibu hizi shida ambazo tuko nazo. And may God help us. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, umeweza kunena kulingana na mapenzi yako vile ulikuwa unataka tukaweze kusikia. Na umetuhimiza kwamba tukawe na ukweli ndani yetu, tukawe na haki, tukaweze kutetea wanyonge, na tunajua kwamba kupitia Roho Mtakatifu utatusaidia. Ni asante, tukaweze kubadilika, naye Bwana ukaweze kutuhurumia, kwa kuwa tumeona huruma zako ni nyingi juu ya maisha yetu. Tunakabidhi familia zetu, tunakabidhi kanisa letu, tunakabidhi hata nchi yetu. Bwana ukaweze kutuhurumia. Tukibadilika, naye Bwana utatubadilishia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.